Sema amina na atabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba unionekanie, ninaomba unibariki. Kitu kinaita roho ya mahangaiko, roho ya mahangaiko. Ninaomba wewe ambaye Mungu amekuleta, basi usikilize hili jambo. Kuna kitu Mungu anataka akapande katika maisha yako, kuna kitu Mungu anataka akafanye katika maisha yako. Amen. Nisikilize, watu wengi ambao wana mahangaiko hakuna kitu ambacho wanapata. Watu wengi ambao wana mahangaiko katika ulimwengu huu hakuna kitu wanapata, hawana matokeo sahihi, kwa sababu unapambana na vitu vingi sana katika maisha yako, unahangaika na mambo mengi sana, yaani labda ni kwenye mahusiano unahangaika na vitu vingi sana. Watu ni wengi, unatoka hapa unaingia hapa, hakuna mafanikio kwenye hilo eneo la mahusiano. Ninaomba nisikilize, ni kitu cha muhimu sana ninakuelekeza. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, wengi kwenye biashara wanahangaika sana, wanapata roho ya mahangaiko. Kwenye mahusiano kuna roho ya mahangaiko makubwa sana. Yesu, tulia sehemu moja. Kwenye eneo la biashara kuna roho ya mahangaiko sana. Wengine kwenye kazi wana roho ya mahangaiko sana. Bwana Yesu asaidie sana. Wengine ni kwenye familia kuna roho ya mahangaiko sana. Hautulii kwenye kitu kimoja. Kwenye mahusiano haukai sehemu moja. Kwenye biashara hautulii sehemu moja. Kwenye familia haueleweki, hautulii sehemu moja. Haupati nafasi ya kumsikia Mungu anasema nini kwenye hilo eneo ama kwenye hiyo kazi ama kwenye hayo mahusiano au kwenye hiyo biashara. Haupati nafasi ya kumsikia Mungu anazungumza nini juu ya hiyo kazi yako. Haupati nafasi ya kumsikia Mungu anasema nini kwenye hayo mahusiano yako. Haupati nafasi ya kumsikia Mungu anasema nini kwenye hiyo mipango yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kwenye hiyo biashara yako, yaani unakuwa unaongozwa na akili zako, unaongozwa na hisia zako. Katika maisha haya usitamani ukaongozwa na akili zako kwenye mambo muhimu. Usikubali ukaongozwa na hisia zako kwenye mambo muhimu. Bwana Yesu asaidie sana. Sikilize mtu wa Mungu, hakuna mafanikio kwenye hilo eneo, yaani ni kama ni mtu wa kuhangaika. Hakuna faida ambayo utaipata kwenye hilo eneo la mahusiano. Hakuna faida ambayo utaipata kwenye hilo eneo la kazi. Hakuna faida ambayo utaipata kwenye hilo eneo la biashara. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa ile hali ya kukosa utulivu ndani yako ndio hali ambayo inaharibu maisha yako. Ukishaona kuna mahali unakosa utulivu katika eneo fulani, unakosa utulivu kwenye biashara, unakosa utulivu kwenye kazi, unakosa utulivu kwenye mahusiano, ndio hali ambayo inaharibu maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, wasomaji wa Biblia wanajua habari ya Esau. Esau kutokana na mahangaiko ya maisha ambayo alikuwa nayo, alikuwa anawaza vitu vingi sana. Bwana Yesu asaidie sana. Akawa ni mtu wa mahangaiko sana katika hali yake ya maisha. Mwisho wa siku, katika mahangaiko ya Esau, aliuza nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza kwa chakula kimoja. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Maandiko yanasema Esau aliuza nafasi yake ya muhimu sana kwa chakula kimoja tu. Yaani chakula kimoja kikamfanya apoteze ile nafasi ya uzaliwa wake wa kwanza. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Bwana Yesu asaidie sana. Tamaa, kutokuongozwa na Mungu kunaweza kukasababisha ukapoteza vitu vya msingi sana katika maisha yako kwa hali moja, kwa chakula kimoja. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, mahangaiko tulionayo ya maisha Unajimalizie hapa hapa leo hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu unaweza ukavifanya leo hii vikaharibu kesho yako kabisa, vikafunga kesho yako kabisa, vikaleta aibu kwa ajili ya kesho yako kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mtu anaamua kutoa rushwa fulani, wakati mwingine hata rushwa ya ngono kwa sababu tu apate kazi. Yaani hawazi kuhusu matokeo yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Yuko tayari kutoa rushwa ya ngono leo ili apate kazi, lakini hawazi kuhusu kesho yake, hawazi kuhusu kesho kutwa yake. Sema amina na ubarikiwe sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba uniondolee roho ya mahangaiko. Nisikilize, mara nyingi mahangaiko yamekuwa yakikata na kuharibu kesho zetu, na huu ni mpango halisi na ni mpango wa shetani. Nisikilize mtu wa Mungu, narudia tena, mara nyingi mahangaiko yamesababisha watu waingie katika mahangaiko ya ulimwengu huu kwa kuharibu kesho yao. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa. Ukashindwa kumpa Mungu nafasi katika kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo adui amejipanga kwa ile siku ya day one kuvuruga ndoto zako zote za maisha, kuvuruga amani yako yote ya maisha, kuvuruga kazi yako yote ya maisha. Bwana Yesu asaidie sana. Na huu sio mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Huu ni mpango halisi wa shetani katika maisha yako. Unajua shetani anataka aiharibu kesho yako. Yaani anataka wewe udili na leo tu, ya kesho yaendelee kuharibika kwenye maisha yako. Uone vya sasa hivi tu, utamani vya sasa tu, uwekeze kwa vya sasa tu, lakini anaharibu kesho yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna vitu adui anakuletea vya tamaa kwa ajili ya sasa hivi. Kuna vitu adui anakutengenezea kwa ajili ya sasa hivi. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Anakufanya udili na leo, anakufanya uangalie sasa, anakufanya upange sasa, anakufanya uriziki sasa, anakufanya uone sasa. Bwana Yesu asaidie sana, ili aweze kuharibu ya kesho yako. Sema amina na utabarikiwa. Sijui ninaongea na huyo mtu. Nisikilize, mara nyingi mahangaiko yamekuwa yakiondoa ratiba yako ya kesho. Mara nyingi mahangaiko yamekuwa yakileta upinzani wa kesho. Kwa bahati mbaya sana, ilifika mahali Esau anakuja kukumbuka alichokifanya. Anakuja kukumbuka alichokifanya, muda umeisha. Bwana Yesu asaidie sana. Miaka mingi imeisha. Sema amina na ubarikiwe sana. Sema amina na ubarikiwe sana. Anakuja kukumbuka aliuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa chakula kimoja. Muda ulishaenda. Sema amina na ubarikiwe sana. Aliitafuta ile nafasi hakuipata kabisa. Biblia inatuambia pamoja na aliitafuta sana kwa machozi, lakini hakuipata. Sema amina sana. Katika maisha yako kupoteza haki zako za msingi kwa ajili ya leo. Bwana Yesu asaidie sana. Usikubali katika maisha yako kupoteza amani yako ya muda mrefu kwa jambo la leo. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Usiangalie siku ya leo. Mungu haiangalii leo yako. Mungu anaiangalia kesho yako. Maandiko yanasema Esau alijaribu kuirudisha nafasi yake hata kwa machozi, na ikawa ni ngumu. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu wako mahali hapa, kuna mahali walikuwepo, kuna nafasi walikuwepo, kuna mazingira walikuwepo, wakapoteza zile nafasi kwa tamaa. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Wakapoteza nafasi za muhimu kwa rushwa, wakapoteza nafasi za muhimu kwa kuonea. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa kudhulumu, wakatoka kwenye zile nafasi. Leo hii wanatafuta mpaka na kwa machozi waweze Kwenye zile nafasi na mpaka leo wanahangaika. Sema Yesu nisaidie leo. Sema Yesu nisaidie leo. Sema e Bwana Yesu, nakataa siku ya leo adui kunisababishia kupoteza nafasi yangu ya mzaliwa wa kwanza katika mazingira ya muhimu kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Siku zote katika maisha yako vitu unaweza ukavifanyia maamuzi leo vikaribu mwe miaka yako yote unayoishi. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, kuna watu ambao wanapitia katika nyakati ngumu katika utafutaji wao riziki. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri, mpaka wanaishiwa kabisa, wanaharibikiwa kabisa, hawapati chochote kabisa, na adui anawawekea ukuta mkubwa kabisa. Amen. Hawaoni mwanga, hawaoni njia ya namna yote ile, mpaka inafikia wanafilisika kabisa. Sijui unanielewa. Na wanapofikia hatua ya kufilisika, wanakuwa na vitu wamewekeza, labda ni nyumba, labda ni uwanja. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, usikimbilie kuuza. Bwana Yesu asaidie sana. Inaweza ukauza na bado ukawa ndani ya kifungo na kile utakachopata kikapotea kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Omba Mungu akusaidie kwanza. Kilichosababisha wewe kurudi nyuma ni nini? Kilichosababisha wewe kutokuwa na matokeo ni nini? Kilichosababisha wewe kutokuendelea kwa wakati ni nini? Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kusababisha leo katika familia yako na usivipate kabisa. Haleluya. Kwa ajili ya kumaliza tatizo la leo na ukaribu hatua nzima ya maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wameuza nafasi zao za wazaliwa wa kwanza kwa sababu ya shida ya leo. Sijui unanielewa vizuri. Na walipomaliza lile tatizo, na wao wakarudi katika sehemu ya chini zaidi, badala ya kuinuka wakabaki wanadharauliwa. Kuna mtu hapa anadharauliwa kwa sababu kuna kitu ambacho kilimfanya awe na heshima hakipo tena ndani yake. Kuna nyota ya heshima imezimwa, kuna nyota ya amani imezimwa, kuna nyota ya furaha imezimwa. Kwa nini? Kwa sababu ya leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Siku ya mambo magumu katika maisha yako, usijaribu kufunua maisha yako kwa watu. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Siku ya mambo magumu mbele ya maisha yako, usijaribu kujidharaulisha mbele za watu. Bwana Yesu asaidie sana. Usijaribu kujionyesha jinsi ulivyo na udhaifu mbele ya maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie tena. Kuna mahali utatafuta kurudisha heshima yako na haitatokea tena. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna mahali utatafuta kurudisha amani yako, haitapoteza tena, haitatokea tena. Esau aliuza kibali chake cha mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asaidie sana. Alijaribu kukirudisha mpaka kwa machozi, hakuwahi kukipata. Nisomee kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 12 na mstari wake ule wa 17. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 17 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa,
Baadaye alipotaka kuirithi baraka alikataliwa,
maana hakuona nafasi ya kutubu,
maana hakuona nafasi ya kutubu,
ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi.
ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi, akakataliwa.
Amen.
Hakuona nafasi ya kutubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri.
Kupata ndoa sahihi katika maisha yetu, hatukuwahi kupata elimu zilizokuwa sahihi katika maisha yetu, hatukuwahi kupata misingi sahihi ya muhimu katika maisha yetu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, nakataa leo roho yoyote ya mahangaiko inayonifuatilia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, ninaomba uniwezeshe leo, ninaomba uniinue leo, ninaomba unisimamie leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema amina na utabarikiwa. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Umekuwa na roho ya mihangaiko miaka ya nyuma, hukuwahi kusimama katika mazingira sahihi ambayo yatakuongoza katika nyakati sahihi. Umepitia mahangaiko mazito kipindi cha nyuma, hukuwahi kusimama katika zamu yako. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Hata vile ambavyo umekuwa navyo vimepotea kabisa, na katika mahangaiko hiyo toka vimepotea hujawahi kuvipata tena. Bwana Yesu asaidie sana. Umejaribu kutafuta, umeenda na huku na kule, lakini hukuwahi kurudi katika nafasi ambayo uliwahi kuwepo. Hukuwahi tena kupata ndoa sahihi, hukuwahi tena kupata kazi sahihi, hukuwahi tena kupata amani sahihi, hukuwahi kupata tena maendeleo ambayo ulishawahi kuyapata. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo mahangaiko yalipotokea katika nyakati hizo, ukabaki pale pale, ukasimama pale pale, ukatulia pale pale, hukuwahi kusogea. Sema amina na ubarikiwe. Naongea nao watu na Mungu amenituma kwa kusudi leo kuwainua tena, kuwaweka katika nafasi yao tena, kuwaheshimisha tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, naikataa roho ambayo imewahi kunihangaisha kwenye amani yangu, naikataa mahangaiko yoyote ambayo yamenihangaisha kwenye biashara yangu, kwenye amani yangu, kwenye mahusiano yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ewe roho ya mahangaiko, achia nafasi yangu. Sema ewe roho ya mahangaiko, achia amani yangu. Sema ewe roho ya mahangaiko, achia kibali changu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema yoyote yule anayenipatia roho ya mahangaiko, leo najitenga na roho ya kuhangaishwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema naikataa leo roho ya kuhangaishwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, achilia neema mpya juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikilize, mwaka huu baraka ya Mungu ikawe ni kwako katika maisha yako. Ni mwaka wako wa mafanikio makubwa sana, mwaka wa kujitambua. Sema mwaka huu ni mwaka wangu wa kujitambua kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui unanielewa vizuri. Sema e Bwana Yesu, mwaka huu ni mwaka wangu wa kujitambua kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, mwaka huu ni mwaka wangu wa kujitambua katika nafasi ambayo Mungu amenipatia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninaomba ukanisaidia kujitambua ndani ya mwaka huu kwa kile ninachokifanya kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Focus. Tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Imefika mahali ambapo hakikisha huu mwaka kuna mahali Mungu anakuelekeza. Usitumie akili zako, utaendelea kuhangaika. Usitumie wazo lako, utaendelea kuhangaika. Usipate adui ambaye atakufanya ufanye mambo ya ajabu ukaondoa thamani ya maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Tamani sana ndani ya huu mwaka neno la Mungu liishi ndani yako, ufalme wa Mungu utawale ndani yako. Usikurupuke kufanya chochote kwanza kwa ajili ya leo yako kabla ya kusemezana kwanza na Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, ubarikiwe sana. Kila ambacho utakisababisha kukifanya ndani ya huu mwaka, hakikisha umemshirikisha Mungu. Hakikisha umempa Mungu taarifa. Hakikisha umekuwa na amani na hicho kitu kwanza. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna mahali, kuna vitu ambavyo utavifanya katika position ambayo upo nayo, kulingana na hali ngumu unayopitia, ukaharibu amani ya maisha yako moja kwa moja, ukaharibu hatua za msingi moja kwa moja katika maisha yako. Nisikilize, kuna vitu unaweza ukavifanya leo usione matokeo yake leo, ila vikawa vinafunga kila nafasi ambayo unaenda mbele. Sijui unanielewa. Kwa hiyo shetani anachokifanya, anakupa wazo la kudili na leo kutokana una shida ya leo. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo unadili na vitu vya leo ili kuhakikisha kesho yake hauoni mwanga. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, hakikisha ndani ya mwaka huu Mungu anakuongoza, usiwe katika kundi la kuumiza watu. Bwana Yesu asaidie sana. Usiwe katika kundi la kudhulumu watu. Usiwe katika kundi la kutakia watu mabaya. Bwana Yesu asaidie sana. Usijihusishe na vitu ambavyo havileti amani kwa watu wengine. Unaweza usione matokeo yake leo, lakini kuna nafasi utaenda kukaa na hautaona matokeo, na hautaona mwanga, na hautaona njia. Kuna watu leo hii wamesahau kabisa vitu ambavyo walinena juu ya watu, wakaondoa ile nuru yao ya baraka katika safari ya mbele. Sema amina, ubarikiwe. Sio watu wote unaowaona mbele ya maisha yako kwamba ni mapepo yamewazuia, kwamba ni nguvu za giza zimewazuia. Kuna watu, kuna vitu ambavyo vimewazuia, waliuza uzao wao wa kwanza kwa adui. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Kazi yake kwa rushwa ya ngono. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa kuna mahali amekaa na saa imefika, hawezi kukaa kwenye ile kazi kwa amani sana, sababu hakukaa kwa kibali cha Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Alikaa kwa sio ya uhalali, alikaa kwa rushwa. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sio kila nafasi ambayo kuna watu wamekalia kazini nafasi za watu. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana leo hii hakuna nafasi duniani ambayo haina mtu, ila kuna nafasi watu wamekalia duniani sio za kwao. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo leo pambana urudi katika nafasi yako. Sema amina, ubarikiwe. Hakikisha huu mwaka unahusiana na Mungu vizuri, akupe nafasi yako. Kuna mtu aliuza nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza kwa roho ya dhuluma. Sema amina, ubarikiwe. Leo hii anatembelea mahangaiko. Hebu leo hakikisha mahusiano yako na Mungu yamekaa vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukaelewa. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena kwa sauti yako, e Bwana Yesu, naikataa roho ya mahangaiko inayonifanya nisione ya baadaye kwa jina la Yesu aliye hai. Naikataa roho ya mahangaiko ambayo inanifanya nifanye maamuzi ambayo yananifanyia ukuta wa baraka kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui unaweza ukanielewa. Nisikilize, wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu anahitaji usifanye vitu kwa akili yako. Mungu anahitaji usifanye vitu kwa tamaa ya leo. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kuna tamaa ya leo inaweza ikaondoa uhai wako. Kuna tamaa ya leo inaweza ikakufanyia maumivu ya maisha. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Kuna vitu utaviangalia kwa saa hii, kwa dakika hii. Sio kwamba hautavipata, utavipata, lakini havitadumu kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Hakikisha huu mwaka kila jambo lako unalotaka kulifanya umemshirikisha Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Katika kazi zako mshirikishe Mungu. Katika hatua zako mshirikishe Mungu. Katika mipango yako shirikisha Mungu. Katika maamuzi yako shirikisha Mungu. Kabla hujafanya maamuzi ambayo yatakusababisha uangamie, mshirikishe kwanza Mungu.
Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Nisikilize, usijaribu kabisa katika maisha yako kufanya kitu alafu ukaja ukajutia. Sijui unanielewa vizuri. Utatamani kurudi kwenye nafasi ile, hautakaa uipate tena. Sijui unanielewa. Hakikisha huu mwaka unatengeneza na Mungu vizuri. Hakikisha huu mwaka unakaa karibu na Mungu vizuri. Kuna watu wameshajisaulisha kabisa kwamba wako kwenye mwaka ambao inatakiwa wasishangae na shetani kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Usisahau hicho kitu. Angalia taratibu zako za roho ya mahangaiko ya mwaka ambao ni wa 2023. Leo hii uko mwaka huu wa 2024. Leo ni mwezi wa 3. Usisahau. Sema amina, ubarikiwe sana. Usisahau kule ambako umepitia mahangaiko ya mwaka ambao umeisha, na usiruhusu ile hali hii mwaka ukaendelea kuwa nao. Sema amina, ubarikiwe. Hebu chunguza ni wapi umepitia mahangaiko katika mwaka ulioisha, halafu hakikisha unamsogelea Mungu vizuri. Sijui unanielewa vizuri. Kuna watu wako kwenye nafasi ambazo wako sahihi na wameshaanza kujisahau. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu ambao Mungu kuna level fulani amewapa katika nafasi zao, aidha ni kwenye biashara, aidha ni kwenye ndoa, aidha ni kwenye mahusiano, na mpaka dakika hii bado hajamshirikisha Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, usisahau haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Sema amina na ubarikiwe. Kataa kabisa roho ya mahangaiko ambayo uliipitia mwaka jana iliyosababisha ukose kibali fulani, ilisababisha ukawa katika hali ile ile, hakuna badiliko lilionekana, hakuna hatua uliopiga kiroho na kimwili. Sema amina, ubarikiwe. Huu ni mwezi wa 3. Kuna roho ya mahangaiko isikusaulishe ukakaa katika level ambayo sio ya kwako. Hebu leo shtuka kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu leo anza haraka kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu leo tafakari kwa haraka haraka kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna roho ya shetani ya kukusaulisha mahangaiko ambayo ulipitia jana, ili urelax katika nafasi ambayo uko, ili aweze kukutoa pale. Sema amina na ubarikiwe. Hebu sema huu mwaka, sema huu mwaka nakataa roho ya mahangaiko kunitoa kwenye nafasi yangu. Sema amina, ubarikiwe. Leo kuna watu wanatakiwa wazaliwe hapa kukimbilia nafasi zao za uponyaji, kukimbilia nafasi zao za amani. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Tafuta Yesu kwa bidii huu mwaka, uketishwe kwenye nafasi yako, upae kwenye nafasi yako ambayo utakaa na utabarikiwa, utapata mahangaiko. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa sana. Unaweza ukaelewa hicho kitu. Huu ni mwezi ambao ni watatu. Usisahau kabisa kwamba ni mwaka umegeuka. Hiyo roho ya mahangaiko isikusababishe ukazubaa, isikusababishe ukazoea mazingira ambayo uko hapo, ukazoea fedha ambayo uko nayo. Sema amina, ubarikiwe. Inatakiwa umshirikishe Mungu kwa haraka ili uweze kuvuka kiwango cha mwaka jana. Inatakiwa umshirikishe Mungu hayo mahusiano. Ikifika Desemba uwe na ndoa kamili kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utafanikiwa sana. Kila jambo unalolifanya ili kuikimbia roho ya mahangaiko, hakikisha unamshirikisha Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Muhusishe Mungu na fedha yako, muhusishe Mungu na nafasi ambayo uko nayo, muhusishe Mungu na biashara yako, muhusishe Mungu na mipango yako, muhusishe Mungu na asubuhi yako, muhusishe Mungu na mchana yako, muhusishe Mungu na jioni yako. Jina la Yesu aliye hai. Sema Roho Mtakatifu, nikumbushe ndani ya huu mwaka niweze kukaa katika nafasi yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Hakikisha huu mwaka unaenda level nyingine, unaenda level nyingine kifedha, unaenda level nyingine kiroho, unaenda level nyingine kiibada, unaenda level nyingine katika kusoma neno, unaenda level nyingine katika mikesha, unaenda level nyingine katika kufunga, ili mradi tu roho ya mahangaiko Yaani unaingia level nyingine ya baraka zako. Kuna mahali ulishindwa mwaka jana kwa sababu roho ya mahangaiko ilikubali. Mwaka huu utajipanga na Yesu katika swala la kufunga kwa namna ya umakini. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa sadaka ambazo zinampendeza Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Malalamiko yasikufanye ukaendelea kukamatwa na roho ya mahangaiko. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo hakikisha ndani ya huu mwaka kuna level fulani ambayo itakufanya ukae katika nafasi yako. Bwana Yesu asaidie sana. Fanya kituo kwa wale wa mchao. Sema amina, ubarikiwe sana. Tamani huu mwaka Yesu afanye kituo kwako. Roho ya mahangaiko isikae kwako. Sema amina na ubarikiwe. Kuna watu watakaa na Yesu vizuri toka hatua yao ya kwanza ya Januari, hawataisahau, waamini ya kwamba ni Yesu amewaanzishia, ni Yesu amewapa, na kama ni Yesu amewapa, hawatakubali kabisa kushangaa katika kila mwezi. Watahakikisha kila mwezi kuna level fulani wamepanda kiroho, kuna level fulani wamekuwa kiroho. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu inatakiwa huu mwaka waongeze bidii ya ibada. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hakikisha huu mwaka viwango vya ibada vimekuwa ni vingi kuliko mwaka ambao umeisha. Roho ya mahangaiko ikae mbali na wewe. Sema amina, ubarikiwe sana. Hakikisha huu mwaka viwango vya usomaji wa neno la Mungu vimepanda kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa, ili uweze kujua mahali pa kusimamia katika hali yoyote utakayokutana nayo. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, nageuza roho yoyote inayonifanya niendelee kuwa na mahangaiko katika maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema naigeuza leo roho yoyote ya pepo mchafu inayonifanya nisahau hatua za Mungu kwenye maisha yangu. Inaweza ikawa huu mwaka ndio nafasi yako ya pekee Mungu amekupa. Bwana Yesu asaidie sana. Usikubali ukaja ukaiuza hii nafasi. Inaweza ikawa Mungu amekuandikia huu mwaka uwe level fulani ya kimafanikio, alafu ukashangaa, alafu ukatulia, alafu ukaona kawaida, alafu haukumtafuta Mungu kwa bidii. Anasema atakayenitafuta kwa bidii ataniona. Unaweza ukaiuza hii nafasi ikawa ni ya kwako kabisa ndani ya huu mwaka ya wewe kutoboa kimaisha, kimafanikio, kimaendeleo, kimahusiano, lakini ukashindwa kusimama na bidii ambayo Mungu anahitaji. Sijui unanielewa vizuri. Sijui unaweza ukanielewa kama. Ndio, leo ikatae roho ya umaskini kwa bidii zote kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui unaweza ukaelewa. Ndio, kataa mahangaiko ya mwaka jana. Kataa umaskini ambao umekuwa na wewe. Kataa hali ngumu ya kimaisha ambayo imekuwa na wewe. Kuna nafasi iko ambayo utajisahau na roho ya mahangaiko itakupata. Kuna nafasi Mungu amekupa, angalia, itumie vizuri, ishikilie vizuri. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema nakataa roho ya kuhangaishwa huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Nisikilize, kaa kwenye nafasi yako kwa uaminifu mkubwa sana, kwa kujizatiti vizuri sana, na sio kwa akili yako, na sio kwa wazo lako, na sio kwa hatua zako. Mungu ataongoza hatua zako kwa neno. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa. Mungu atasimama kwenye mawazo yako. Sijui unaelewa vizuri. Kila unachokifanya utakuwa ukimshirikisha Mungu. Kuna nafasi ambayo umepewa leo hii, angalia. Kuna nafasi ambayo uko nayo leo hii, usiicheze.
Mzaliwa wa kwanza katika baraka zako. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna nafasi utaitafuta mpaka kwa machozi na usipate sana tena. Sema amina, ubarikiwe. Na usiisogelee tena. Bwana Yesu asaidie. Utaitamani na utaiona tena. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo iko mbele yako, hakikisha unaitumikia na Mungu kwa uaminifu. Hakikisha unamshirikisha nayo Mungu kwa uaminifu. Leo shirikisha afya yako kwa uaminifu. Inaweza ikawa ni kibali kikubwa sana ndani ya huu mwaka. Sema amina na utabarikiwa. Ukae katika nafasi yangu ndani ya huu mwaka. Yesu nisaidie. Mtu mmoja aseme amina kubwa sana. Ndio. Ndio. Mwaka wa kujitambua. Hakikisha huu mwaka unajitambua nini unakifanya. Hakikisha huu mwaka unajielewa vizuri nini cha kufanya. Huu ni mwezi wa tatu. Usijisahau hata kidogo. Kuna matokeo yanatakiwa uwe nayo, na hayo matokeo hayatatengenezwa kesho, yataanza kutengenezwa leo. Kuna nafasi ambayo uko nayo leo, usiichezee vibaya ukajiwekea ukuta kesho yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu Mungu amewapangia hapa, ikishafika mwezi wa sita wawe ni watu wengine kabisa kimafanikio. Bwana Yesu atusaidie sana. Wawe watu wengine kabisa kibiashara. Bwana Yesu atusaidie sana. Wawe wanaanza kuona matokeo makubwa ya mafanikio yao katika ndoa zao. Sema amina, ubarikiwe. Usidharau siku ya mambo madogo. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo ipo, usiangalie kwa udogo, iangalie kwa ukubwa sana. Kuna adui anaitazama ni namna gani atakuletea roho ya mahangaiko, uweze kumuuzia hiyo nafasi, uweze kumpa hiyo nafasi. Sema amina na ubarikiwe. Kwa hiyo hakikisha umekuwa na mambo ya muhimu sana na ya msingi sana na Mungu katika nafasi ambayo uko. Sijui unaweza ukanielewa sana. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Ninaomba unielewe leo. Ulikuwa sio msomaji wa neno mzuri, umelielewa neno vizuri. Hakikisha ulikuwa huna Bible, hakikisha uko nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hakikisha unapata kibali cha kufunga na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiende tu kwenye maombi na hauna misingi yoyote. Nenda kwenye maombi, hakikisha una huu mwaka uko ndani ya maombi, na hakikisha unatoka na kitu cha kiroho cha Mungu. Sema amina, ubarikiwe sana. Ili uweze kupata kibali cha kutunza hiyo nafasi ambayo uko nayo. Inaweza ukawa una neema kubwa ya wewe kujua maombi, ndio nafasi ya kibali chako hicho umekipata. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanapitia teso kama lako na wayafunguka namna ya ufahamu zao kutafuta Mungu. Sasa wewe ondoka katika hali ya kutafuta Mungu, ingia katika hali ya kutafuta Mungu kwa bidii. Sema amina na ubarikiwe. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu. Kwa hiyo ndani ya huu mwaka tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Mungu, sikiliza maelekezo yake. Kuna maelekezo atakupatia wapi pa kwenda. Yeye ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri. Sijui unanielewa? Yeye ndiye anayetupa uwezo wa kupata utajiri. Sikiliza maelekezo ya Mungu, wapi pa kwenda, nini cha kufanya. Bwana Yesu asaidie sana. Yeye ndiye anayetuelekeza mahali sahihi pa kuwekeza fedha zetu. Sijui unaweza ukanielewa. Yeye ndiye anayetuelekeza kitu sahihi cha kufanya, kama ni biashara, ili ufanye upate faida. Nisikilize, huu mwaka usikurupuke kufanya chochote, na tutauona mkono wa Bwana. Yesu akusaidie uwekeze, uweze kuelewa hili ambalo linakueleza. Nisikilize, huu mwaka kila mwezi usizembee kwa ajili ya Mungu. Sema amina, Bwana ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na utabarikiwa. Kila mwezi unaogeuka ndani ya huu mwaka, jitathmini vizuri. Kila mwezi jipange vizuri, usilale usingizi hata kidogo. Fanya jambo na Mungu kila mwezi. Jiangalie.
Chako cha kiroho kikoje kila mwezi? Bwana Yesu asaidie sana. Umejazwa nini kiroho kila mwezi? Una level gani ya kiroho kila mwezi? Jikague, uko na Mungu kiasi gani? Una mapatano na Mungu kiasi gani? Usipoteze hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa sasa hivi kwa ajili yake. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe sana. Fanya jambo na Mungu kila mwezi. Jiangalie kiwango chako cha kiroho kikoje, kiwango chako cha kusoma neno la Mungu kikoje, nidhamu yako ya kiroho ikoje. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo usiwe tu mtu ambaye unakuja madhabahuni unakuwa ni shabiki wa Injili. Na Yesu asaidie sana. Kila mwezi jipange vizuri, usilale usingizi hata kidogo. Fanya jambo na Mungu kila mwezi, jiangalie kiwango chako kikoje. Bwana Yesu asaidie sana. Angalia kila mwezi nidhamu yako ya kiroho wewe na Mungu, jikague imeendaje mwezi huu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ishi maisha ya shukrani kwa Mungu kila ndani ya mwisho wa mwezi. Shukuru Mungu kwa yale yote ambayo amekutendea ndani ya mwezi ambao umeisha awali. Bwana Yesu asaidie sana. Haijalishi umekosa, haijalishi umepata, kiwango cha kushukuru kwako kinaongeza kiwango cha uhai wako, kinaahirisha kifo chako, kinaahirisha mauti. Anayejua maana ya kushukuru Mungu vizuri, huwa mauti inaahirishwa, unaongezewa uhai. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kila level ya mwezi kagua wewe na Yesu ukoje. Bwana Yesu asaidie sana. Hakikisha mwezi unaoanza unaingia kwa upya. Bwana Yesu asaidie sana. Anasema yeye kila itwapo leo ni mpya. Kwa hiyo hakikisha kila mwezi unaingia na nguvu mpya ya kiroho. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Jumanne itabaki kuwa Jumanne, ila matendo ya Jumanne yana utofauti. Sema amina, ubarikiwe. Hakikisha kila mwezi unapata level nyingine ya kiroho. Sema amina, ubarikiwe, ambayo itakusaidia kusogelea baraka zako, kukimbilia baraka zako, kukaa kwenye nafasi yako vizuri. Hakikisha kila mwezi unaokuja mbele yako sio maisha ya kurudi nyuma, ni maisha ya kuenda mbele. Kazi yako iende mbele, amani yako iende mbele, mipango yako iende mbele, yaani vinakusogelea. Malaika wakikuona kwenye ulimwengu wa kiroho wanakuheshimu, na ndivyo hivyo duniani utakavyoongeza heshima yako, na roho ya mahangaiko itakukataa, na roho ya mahangaiko itakukimbia, na roho ya mahangaiko itakuacha kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema Yesu nisaidie leo, kwa damu ya Yesu aliye hai. Naongea na watu waliokusudiwa na Yesu jioni ya leo, ambao hawataishi kwa malalamiko, hawataishi kwa kuitazama magumu yao, wataishi kuanzia leo kwa kutazama ukuu wa Mungu katika safari zao, kwa kutazama ukubwa wa Mungu katika amani yao. Anasema yeye ni mfalme wa amani, ni mshauri wa ajabu. Kila mwezi hakikisha unapomaliza, Yesu wa ushauri wa kutokee. Mwezi huu nenda hivi, mwezi huu pita hivi, mwezi huu fanya hivi. Hakikisha kila mwanzo wa mwezi unawekeza na Mungu zaidi. Sema amina na ubarikiwe. Ndio, kuna watu ndani ya huu mwaka wanahitaji mabadiliko itakapofika mwisho wa mwaka. Hautayapata mabadiliko mwisho wa mwaka kama utamruhusu shetani uuze maisha yako kwa leo, thamani yako kwa leo. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Nisikilize mama, nisikilize binti ambaye uko hapa, kijana ambaye uko hapa. Una mipango ya muhimu na Mungu kwenye maisha yako mwaka, usijisahau. Kuna watu wana mahusiano yao wanabadilika, wanahitaji yabadilike kuwa ndoa halisi ya Mungu. Hakikisha kila mwezi unamhusisha Mungu kwa uaminifu juu ya mahusiano yako. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Ndivyo zidi mtazidi kuwa na baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui unaelewa vizuri mtu wa Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Ndio, ndio. Hakikisha hicho kitu unakielewa. Hakikisha hicho kitu unakifanya. Huu ni mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu 2024. Mawazo yako yasilale hapa, awe na Ya ugonjwa wako kupona zaidi. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Kiu yako ya kiroho zaidi ndio mafanikio yako ya kiroho zaidi. Nisikilize, ombea kazi yako kila siku, hakikisha hilo. Sijui unanielewa vizuri. Na kusema na Mungu kuhusu barabara yako unayopita. Sema amina na ubarikiwe. Hakikisha hilo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa sana. Ombea watoto wako kila siku. Ombea mume wako kila siku. Ombea mke wako kila siku. Hakikisha hilo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Ombea furaha yako isipungue kila itwapo leo. Ombea ulinzi vitu vyako. Bwana Yesu asaidie sana. Kila unachofanya ombea ulinzi. Ombea ulinzi biashara yako. Ombea ulinzi nyumba yako. Ombea ulinzi watoto wako. Ombea ulinzi fedha yako. Ombea ulinzi afya yako. Ombea ulinzi nyumba yako. Ombea ulinzi amani yako. Sema amina na utabarikiwa. Nakwambia kuwa mwaminifu. Roho ya mahangaiko haitahangaisha furaha yako, haitahangaisha amani yako, haitahangaisha watoto wako kwa kila jambo. Sema amina na ubarikiwe. Naongea nao watu ambao wako tayari. Sema amina ubarikiwe. Roho ya mahangaiko haitakusogelea huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya mahangaiko haitakupata huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya mahangaiko haitaishi na wewe ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Naongea na mtu mmoja aliyehangaika na kansa sana ndani ya huu mwaka, haitakuwepo, haitakuhangaisha. Kuna mtu amehangaika na hali ya uchumi sana ndani ya mwaka ulioisha. Nakwambia huu mwaka haitakuhangaisha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Hali mbaya ya uchumi haitakuhangaisha. Wachawi hawatakuhangaisha, majini hawatakuhangaisha, wenye roho mbaya hawatakuhangaisha. Naongea na mtu ambaye anapewa nafasi yake, anapewa nafasi yake, anapewa zamu yake, anapewa zamu yake. Ninaona kuna watu ndani ya huu mwaka, kila mwisho wa mwezi watakuwa kama Zakaria, watakuwa na zamu ya madhabahu ya Bwana, na Bwana atakuwa akiwatokea wakiwa madhabahuni kuomba, wakiwa madhabahuni kukesha, wakiwa madhabahuni kutoa sadaka. Bwana atatenda nao kule na atawajibu na wataona matokeo kwa damu ya Yesu aliye hai. Zakaria alipata mafanikio kwa Yesu Kristo aliye hai akiwa ndani ya madhabahu, kwa sababu roho ya mahangaiko ilimhangaisha katika zamu kwa uaminifu na utulivu mkubwa, Yesu akamtokea. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu saa ya mahangaiko yao hawatayumbishwa na ndugu, hawatayumbishwa na watu, hawatayumbishwa na yeyote ile. Watasimama na Bwana katika nafasi ya zamu zao, na watamwona Bwana wakiwa kwenye zamu, watamwona Bwana wakiwa kwenye zamu zao kwa jina la Yesu aliye hai. Na waongea nao watu hapa, wataita Bwana na Bwana atawatokea. Ukanielewa vizuri. Kuna wakati adui alicheza nafasi yako kwa sababu ulikuwa kiwango kile kile. Sio, unaweza ukanielewa vizuri. Hakikisha huu mwaka kuna hali ambayo iliishi nayo mwaka ulioisha ukadhoofika. Usikubali kuwa nayo. Hakikisha una focus na kitu ambacho kitaleta matokeo sahihi kwenye maisha yako. Sijui unanielewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Na sio kuwa na mahangaiko tena, na sio kuwa na kujishughulisha na vitu vingi ambavyo havikuruhusu kumsogelea Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Simama katika nafasi yako, uwe kuna vitu ambavyo unajishughulisha navyo huu mwaka vinakupa amani na Mungu, vinakuruhusu kumsogelea Mungu kwa uaminifu, vinakuruhusu kutumika na Mungu kwa uaminifu. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Yesu akamwambia Martha kwamba anajishughulisha na vitu vingi sana, sijui unanielewa, lakini Mariam amechagua fungu jema ambalo halitaondolewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha huu mwaka unachagua fungu jema. Sijui naongea nao watu. Hakikisha kuna fungu jema ambalo umelichagua ambalo halitakutoa kwenye nafasi yako.
Na Mungu. Sema amina, ubarikiwe sana. Hakikisha kuna kitu ambacho utakifanya hakitaiba na muda wa Mungu ndani ya huu mwaka kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema leo leo. Yesu nisaidie vizuri. Sijui naongea na watu. Wanahitajika wawe katika nafasi ambayo haitaiba muda wa Mungu kiletwa kwenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Mariamu akaambiwa amechagua fungu jema ambalo halitaondolewa. Kuna mahali utajishughulisha na vitu vingi sana mpaka unaanza kutumia uwezo wako. Sijui unanielewa. Sijui unanielewa. Kuna watu ambao wanajishughulisha na vitu vingi sana mpaka wanaanza kujisahau, wanaanza kutumia uwezo wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Unatumia elimu yako, unatumia akili yako, unatumia fedha yako, unapambana, unapambana kila kitu kiwe sawa, na hapo ndio unaingiza uharibifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Huu mwaka usitumie uwezo wako, usipambane wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu ruhusu Mungu akupambanie. Hebu ruhusu wazo la Mungu lijae ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu unapambana, unaanza kuingiza roho ya uharibifu, unapambana mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hukumtegemea Mungu. Unapomtegemea Mungu, yeye ndiye anatengeneza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa hapo. Unapomtegemea Mungu, yeye ndio anatengeneza wapi pa kupita na nini cha kufanya. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu watatengenezewa njia huu mwaka. Kuna watu wataelekezwa mahali pa kupita huu mwaka, watapita na hawatazuilika kwa jina la Yesu aliye hai. Hakikisha unapambana na umempa Mungu taarifa. Hakikisha huu mwaka kila unachofanya usifanye wewe, mpe kwanza Yesu taarifa, muhusishe na kila jambo lako. Anapenda hivyo. Hakuna kitu ambacho Mungu anakifurahia kama kumuhusisha kwa kila kitu. Yaani yeye ndo anataka umuhusishe vitu vyako. Ana uwezo wa kuja, lakini sio tabia yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Anahitaji umshirikishe jambo fulani la familia yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Anahitaji umshirikishe hatua fulani za kazi ya mikono yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Usifanye wewe kama wewe, mpe kwanza Yesu taarifa ya kile unachokifanya. Ukishampa tu taarifa Yesu, ninahitaji kukifanya hichi ndani ya mwezi huu, huwa Mungu analitimiza neno lake. Anasema nitaelekeza, nitakuagizia malaika. Bwana Yesu atusaidie sana. Watakutangulia njiani. Sijui unaweza ukanielewa. Ndio, wao ni wafagia njia, wewe ukipita unapita. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka kule ambako anakusudia yeye Yesu ufike. Sasa usiende mahali ambapo unakusudia wewe ufike. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakwama. Tamani Mungu akupeleke kule ambako anataka wewe ufike, sio wewe ufike. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna level fulani ambayo utakuwa nayo itakufikisha katika eneo ambalo wewe hutaweza kusogea, na kuna nafasi ambayo utampa Mungu kubwa sana katika maisha yako ambayo atapata nafasi ya kukuweka sehemu ambayo anataka. Sema amina na utafanikiwa. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Na hautaweza kukaa katika hiyo nafasi ambayo Mungu anataka ukae pasipo yeye mwenyewe kukuweka katika nafasi hiyo. Hutaweza kujiweka wewe. Yeye ndo ana mamlaka zote, yeye ndo ana uwezo wote, yeye ndio ana kibali chote. Hautakuwa na kibali chako cha kujiweka kwenye nafasi ya Mungu, ila Mungu atakupa kibali chake cha kukuweka kwenye nafasi yake. Atakuweka kwenye nafasi ya biashara ambayo ataruhusu ufanye na hautafilisika. Utaifanya hiyo biashara mpaka na vitukuu ataikuta. Sema amina na utabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndo amekuweka pale. Hujawekwa kwa rusha ya ngono, hujawekwa kwa pesa kwa kuonga, hujawekwa kwa tamaa zako, hujawekwa na waganga, hujawekwa na watu ulioamini, hujawekwa na watu uliowategemea, bali kwenye nafasi ile umewekwa na Yesu Kristo aliye hai.
Na akishakuweka kwenye ile nafasi, kila siku wewe unakuwa ni mtu wa kuchanua. Kila tawi litakuwa linazaa, kila tawi litakuwa na baraka, kila tawi likichanua huwa linaleta mafanikio. Sema amina, ubarikiwe. Na wakati linachanua, yale ambayo hayachanui, ambayo sio nafasi yao, yamekuzongazonga, anasema yatang'olewa, atayang'oa kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia, chagua nafasi sahihi ya Yesu kusema nawe kwenye maisha yako, magugu yatang'olewa. Kila roho mbaya inayowaza juu yako itapigwa mbele yako, itatolewa mbele yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Ninaongea na watu ambao watafanya maamuzi sahihi ya kuelekezwa na Mungu katika kila jambo wanalolifanya katika maisha. Hakikisha unakuwa na hicho kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha Mungu Roho Mtakatifu anakukumbusha kwa ajili ya mambo mema ya kumshirikisha Mungu katika maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa hivi. Usijisahau kabisa katika kila jambo unalolifanya huu mwaka, ukapoteza pointi ukalifanya wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Utarudisha hatua zako nyuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha unapoamka asubuhi unamkumbusha Mungu jambo lako unalolifanya leo. Anasema njooni na tuhojiane, tukumbushane na tuhojiane. Sijui unaweza ukanielewa. Unamwambia Mungu, nakushirikisha juu ya kazi ya mikono yangu siku ya leo, nakushirikisha juu ya afya yangu leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mwaka wako wa kuwezeshwa na Yesu. Ni mwaka wako wa kuendelezwa na Yesu. Ni mwaka wako wa kupangiwa na Yesu. Ni mwaka wako wa kusemeshwa na Yesu katika kila jambo ambalo unaenda kulifanya katika maisha yako. Sijui unaweza ukanielewa. Hakikisha huu mwaka kila jambo lako ambalo unataka kulifanya usishirikishe kwanza watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha umemshirikisha kwanza Yesu Kristo aliye hai. Ukishamhusisha Mungu jambo unalotaka kulifanya huu mwaka, sijui unanielewa, atakuinulia watu ambao utawashirikisha lile jambo, na ukishawashirikisha lile jambo, na ndipo neno la Mungu litatimia kwenye maisha yako. Malango yako yatakuwa wazi daima, mchana na usiku. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui unanielewa. Kwa nini? Kwa sababu umemhusisha Yesu na mipango yako. Umempa Mungu nafasi katika kila jambo unalolifanya. Kwa hiyo lazima malango yako ya baraka yawe wazi daima, usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Nini ambacho kinayafanya yawe daima wazi usiku na mchana, ili mataifa yaje kukuletea utajiri? Ni ile neema ambayo umeipata ya kuhojiana na Mungu na kumshirikisha kila itwapo leo. Unavyotafuta nidhamu ya kiroho katika ulimwengu wa kiroho, ndivyo unavyotafuta kuongezeka kuheshimika katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ninakueleza mtu wa Mungu, tafuta kwanza kuheshimika rohoni. Jinsi utakavyoheshimika rohoni, ndivyo katika mwili una viwango vyako vya kuheshimika. Sema amina na utafanikiwa. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Ndio, na ndipo kila utakachofanya kitaheshimika, na kila mtu atakayekuona atakuona katika jinsi ya tofauti, akiwa na kiu ambayo sio ya kukuharibu au ya kukuumiza, akiwa na kiu ambayo itakufanya akushirikishe mambo ya muhimu ya kimafanikio ambayo adui hataweza kutia mkono wake. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini hataweza kutia mkono wake? Kwa sababu hatua zako za baraka zinaongozwa na Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Asaidie sana. Kuna kitu cha tofauti huu mwaka katika ulimwengu wa kiroho, katika kutafuta kwako uso wa Mungu, kinatakiwa kibadilike, kinatakiwa kiongezeke, kinatakiwa kiinuke. Kuna vitu Mungu amekuumbia bado havijatokeza. Amekupa nafasi hii, kuna vitu anahitaji vianze kutokeza. Bwana Yesu asaidie sana. Na siku vikianza kutokeza, utaiona nafasi yako, utaiona baraka yako. Kuna kitu kinatakiwa kisukumwe kitoke. Sijui Ukanielewa, kikishatokeza kitafuta yaliyo ya kwako. Sema amina, ubarikiwe. Ninaona kuna watu watakuwa ni sumaku ya baraka ndani ya huu mwaka. Katika kila jambo ambalo watalifanya watakuwa wananaswa na baraka ya Mungu. Sio, unanielewa vizuri? Ogopa sana kuwa sumaku wa matatizo. Kila tatizo jipya likitokea duniani, wewe ni wa kwanza kulipata. Bwana Yesu asifiwe. Kila hali ngumu mbaya inayotokea duniani, katika majina ya mwanzo wa tano upo. Bwana Yesu asifiwe. Kataa hiyo hali kabisa. Kila ikitokea shida ofisini, watu wanatakiwa wapunguzwe kazi, yaani wewe ndio unaishia pale kwenye alama nyekundu, upo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa vizuri. Kila tatizo linalotokea mtaani, wewe katika nafasi, yani wewe ndio upo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kuhusishwa na mambo ambayo ni ya kwanza ambayo ni ya baraka. Kila ukijitahidi kusogelea baraka zako ndio unajitahidi kupata mabaya. Nakwambia leo imeisha hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema niko tayari leo kuepukana na vitu ambavyo vitanisababisha nisione amani ya Mungu katika maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mpe Yesu mikono yako ya baraka. Unaweza ukanielewa vizuri? Sijui unanielewa vizuri. Yaani huna tokeo, saa imefika na hauoni tokeo. Kwa nini? Kuna mahali umejimea, umejisahau, umeenda maisha yale yale, umeenda mitindo ile, umeenda mizaa ile, umeenda mipango ile, umesahau kwamba uko new year. Bwana Yesu asaidie. Ni ngazi ya tatu, mwili, nafsi na roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Inatakiwa sasa hivi kwenye roho uwe safi, kwenye nafsi uwe safi, kwenye mwili uwe safi, alafu kakamilishe na mwezi wa 4 baraka za wazazi zije kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Utamheshimu baba yako na mama yako, upate miaka mingi na heri duniani. Sijui unanielewa vizuri? Ndio. Na ndio mwezi ambao kuna vitu vya watu vitafufuka, kuna vitu vya watu vitastawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unawaona hao watu namna hiyo wakienda kustawi kwa jina la Yesu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema leo leo hapa ninaenda kinyume kabisa na roho ya mahangaiko kwa jina la Yesu aliye hai. Sema naikataa roho ya mahangaiko ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe tena Yesu mikono yako. Unaweza ukaelewa vizuri? Ndio. Simama katika nafsi yako, nafasi yako vizuri. Wangapi wamenielewa vizuri? Mpe Yesu mikono yako. Inua mikono yako juu. Bwana, ukatawale majira haya, ukaonekane katika masaa. Asante kwa kutupa neno takatifu. Umekuwa ni mwaminifu na mwenye nguvu, kwa jina lako Yesu, amen. Nisikilize, wakati Mungu anaruhusu neno kama hili kuliachia madhabahu, amen, huwa analituma lirudi na kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kitu Mungu anataka akifanye kwenye maisha yako masaa haya haya. Sema amina na ubarikiwe. Hili neno limekusudiwa kitu katika hatua zako za kimaisha. Kuna mtu anaenda kuinuliwa kimaisha. Kuna mtu anaenda kuinuliwa kiroho. Kuna mtu anaenda kupata ongezeko la mali. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpe tena Yesu mikono yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu pokea baraka za kutosha. Hebu pokea amani ya kutosha. Hebu pokea mafanikio ya kutosha. Hebu pokea furaha ya kutosha. Sikiliza, pokea kiwango cha kiroho vizuri sana kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu pokea namna ya kiu ya kiroho kabisa kwa jina la Yesu aliye hai. Unaweza ukaelewa? Ninahitaji leo ukue kiroho. Watu watoke hapa wakiwa na shauku Ya kusoma neno la Mungu sivyo vya kawaida katika maisha yao. Sijui unanielewa? Wawe na kiu ya kuyajua yaliyo ya Mungu katika maisha yao, ili waweze kuongezeka katika mwili zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pokea hiyo roho kwa damu.